Katika mkesha wa mwaka mpya 2025 kule Nairobi, Kenya, kulikuwepo na tamasha kubwa sana linaitwa Raha Fest, ambapo Alikiba, mwimbaji wa nchini Jamaica, Shenseea walitumbuiza pale, lakini pametokea vurugu kiasi ambacho kikasababisha Shenseea kutumbuiza kwa dakika chache sana. Kwa mujibu wa wale ambao walikuwepo pale, wanasema kwamba alitumbuiza kama dakika 7 peke yake. Sasa kilichotokea ni kwamba Alikiba of course ndiye aliyeanza kutumbuiza kabla ya Shenseea, ambapo alitumbuiza nyimbo kadhaa, lakini kulitokea vurugu pale ambapo kuna hawa watu ambao wana mpinga Rais Ruto wa Kenya, Ruto must go, something like that, wakaanza kupiga kelele pale. Kwa hiyo vurugu zikatokea na ni kama walivamia ile eneo, polisi ikabidi waanze kutumia tear gas ama mabomu ya machozi kutawanisha crowd ambayo ilikuwepo pale. Kwa hiyo iliendelea, Ali ilitumbuiza na inasemekana akarudi tena, lakini alifanikisha kutumbuiza vya kutosha, lakini mwenyewe experience hiyo ameelezea akisema kwamba experience tear gas for first time in my life, but the show must go on, #RahaFest, hapa amani tu, akimaanisha kwamba kwa mara ya kwanza ameshuhudia kutumbuiza katika sehemu ambapo mabomu ya machozi yamepigwa, lakini akadhamiria kuendelea na show kama ambavyo alifanya. Lakini kwa Shenseea yenyewe ilikuwa ngumu kwake kumaliza, kwa sababu baada ya kutumbuiza kama dakika 7 tu hivi, security wakaja kumtoa pale kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kutokana na hicho, yeye mwenyewe hii imemkata na akawa ametumia X kuandika, "Now Kenya, I am a little mad at you all. NGL," yani manake not gonna lie, kwa maana ya kwamba amejisikia vibaya na hasira kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea pale Uhuru Gardens. Hawezi kuficha kwamba ni kitu ambacho kimemkata, lakini sasa ndio hivyo, ametumbuiza kidogo sana. Kuna huyu jamaa ni content creator wa nchini Kenya anaitwa Colo Blue, ameeleza kwa ufupi kile ambacho kilitokea pale. Ni shabiki mkubwa sana wa Shenseea.
Nimengoja Shenseea wangu hiyo time yote, alafu Shenseea wangu anakula tear gas. Tear gas. Yo. Anyway, let's be real. Let's be real. Mi nataka kuengage na nyinyi kwa comments leo. Nataka kuuliza swali moja. Of course mimi kama Shenseea pia mimi with tear gas. Tear gas. Yo. Unasikia hata hapa hata uwezi hata nini. Tear gas stage huo bouncer wake akakaa mteketeke akatoka naye. In fact, hizi tear gas zilianza Alikiba akiperform na akatoka. Alikiba alikuwa akakaza akarudi. Alikiba kurudi akamaliza performance after tear gas zilishuka. Tear gas zikarudi tear gas zikarudi tena. Lakini pia watu walisema tu wata occupy Uhuru Gardens. Ai! Sasa naanza kutafuta naje na DJ Diwiz ama ni DJ Hilary ama ni DJ Blacks. Natafuta nani anicheze tu ngoma tu za Shenseea tu the whole day tu nikilala hivi. Up in the morning when I wake up, hard drive, curious ni because yo mwenye alikuwa amevaa poa. Olololololo. Niambieni hapo kwa comment section, nyinyi mnaonaje? What's your take? What's your take about this story yote? Watu walifaa kuoccupy because hiyo watu senye waliforce their way into the premises, wakapita magate nini nini, ndio makarao ilibaki wamepiga tear gas. Sasa hiyo tear gas ikafanya msanii wetu, msanii wangu, my baby. Hebu niambieni hapo kwa comment section, what do you think? Was it not even was it right or was it wrong? Because wote tunajua, but wewe unafeel aje? Wewe unafeel aje about this story yote?
Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa asilimia 70 sasa kwa gari zilizopo Tanzania. Asilimia 30 iliyobaki lipa kwa miezi 3 bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo.